Mapigano kati ya pande hasimu nchini Sudan bado yanaendelea licha ya juhudi za kimataifa za kuutuliza mzozo huo. Siku ya Jumatatu, moshi ulionekana umetanda juu ya anga mjini Khartoum, huku ikiarifiwa milio ya risasi na makombora vimesikika. Pande zinazopigana ni vikosi vya jeshi vinavyomtii kiongozi wa baraza la kijeshi la nchi hiyo Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya wapiganaji wa kundi la wanamgambo wenye nguvu liitwalo Rapid Support Forces. Pande hizo mbili zimetumbukia kwenye mzozo tangu Aprili 15. Mapema leo, picha za video zilizotolewa na jeshi zimemwonyesha Jeneral Al-Burhan akiongoza kikao na makamanda wa jeshi. Haijafahamika mara moja kikao hicho kimefanyika wapi wala ajenda zilizojadiliwa. Mapigano nchini Sudan yamesababisha maafa makubwa. Mamia ya raia wameuawa na maelfu wengine wameikimbia nchi hiyo. Wale waliosalia nchini humo wanaishi kwa mashaka. Hata hivyo, inawalazimu kwenda kibaruani kila siku kujitafutia riziki. Miongoni mwao ni kinyozi Abdel Baki anayeishi mjini Khartoum.
والله أنا لازم أشتغل يعني في الظروف دي بالذات،
Inanilazimu kufanya kazi hasa nyakati hizi ili niweze kula na kunywa. Bei zimepanda na kila kitu kimekuwa ghali. Ninakuja hapa kufanya kazi kwa saa 3 au 4 kisha ninafunga, maana nchi haiko salama.
لأنه البلد ما آمنة، ما في يعني أي حاجة.
Wakati raia kama Abdel Baki wameamua kubakia nchini Sudan, mataifa mengine duniani yanawaondoa raia wao. Nchi kadhaa za Afrika, Ulaya na Asia tayari ziliwaondoa maelfu ya raia wake. Zoezi hilo bado linaendelea na meli nyingine iliyobeba raia wa Marekani na wa mataifa mengine iliwasili mjini Jeddah, Saudi Arabia mapema leo asubuhi. Kwa raia wa mataifa ya kigeni, nafasi ya kunusuru maisha ni kama iko wazi, lakini kwa wazao wa Sudan, hata wakiamua kuondoka watakuwa wakimbizi, na pengine wapo wanaojiuliza nani atabaki nchini Sudan kupigania hatma ya taifa lao iwapo kila mmoja atakimbia.